Naam, suala jingine linahusu zakaa, linasema ikiwa mtu atatoa zakaa ya mali kwa kutumia pesa ambazo anazo benki, akatizama kiasi gani alikuwa nacho katika akaunti yake tarehe 15 Ramadhani iliyopita, na hizo akazitolea zakaa. Yani anakusudia nadhani tarehe 15 Ramadhani ndio wakati wake wa kutoa zakaa, akatizama kiwango gani nacho katika akaunti yake akakitolea zakaa. Sasa anasema ikiwa kwa mfano alikuwa na riali 100 katika hiyo akaunti akazitolea zaka hizo riali 100, inawezekana pesa katika hesabu yake zikaongezeka zikafikia mpaka 180, lakini hizo 80 zilizoongezeka zitakuwa hazijafikia mwaka toka kuingia katika akaunti. Je, ni sahihi kutoa zakaa kwa hizo 100? Kwa hiyo kwa ufupi anakusudia kwamba ilipofika wakati wake wa zakaa alitoa zakaa, lakini baadaye zikaongezeka pesa baada ya kuwa akishatoa zakaa, na hizi zilizoongezeka, au anakusudia zimeongezeka lakini hazikutimia mwaka, zile 100 ndo zilitimia mwaka. Bila shaka hapa anakusudia kupiga mfano, kwa sababu 100 peke yake haitolewi zakaa. Zakaa mpaka iwe pesa zimetimia nisabu, na nisabu ni thamani ya gramu 85 za dhahabu, ambazo kwa riali za Omani kwa sasa hivi inaweza kufikia kunako riali 1,000 pengine na 300 au zaidi, kwa mujibu wa thamani ya dhahabu katika soko katika wakati wa sasa. Kwa hivyo bila shaka nakusudia kupiga mfano kwa ufupi. Ikiwa mtu ametimiza nisabu katika pesa, yani kiwango cha thamani ya gramu 85 za dhahabu, kiwango hicho kikapitiwa na mwaka mzima kwa miezi ya mwandamo, basi pesa ambazo zitazidi baada ya kiwango hicho zinatolewa zaka pamoja na hiyo asli ya mali yake, hata ikiwa kiwango kilichozidi juu ya nisabu hakikutimia mwaka mzima. Hiyo inaitwa alfaida katika istilahi ya wanafiqhi, wanaita alfaida, yani kinachoingia baada ya ile asli ya mali ambayo imepitiwa na mwaka. Kwa hivyo wanasema zaka ya ile faida inakuwa pamoja na asli, si kwamba lazima pesa zote zinazoingia lazima zipitiwe na mwaka, la, kile kiwango cha mwanzo kinachotimia nisabu tu, kikishatimia mwaka, basi zinazofuatia baadaye zote zitatolewa zaka pamoja na ile rasilimali. Ile siku ambayo yeye anatoa zaka anahesabu pesa zote alizokuwa nazo, hata kama zimeingia jana na leo ndio wakati wake wa kutoa zaka, basi pia atazihesabu azitolee zaka zote. Na kinyume vile vile zile ambazo kazitumia, kwa mfano jana katumia pesa, leo ndio wakati wake wa zaka, zile ambazo kishazitumia hatazihesabu tena. Kwa hivyo kwa ujumla, yani zaka ya kile ambacho kinazidi kuliko nisabu inakuwa ni pamoja na ile nisabu yenyewe, yani ile rasilimali yake ya mwanzo ambayo imefikia mwaka, anazikusanya zote, siku ambayo imefika kutoa zaka anazitolea. Wallahu a'lam.